Uwezo wako wa pekee ambao tunaita nini? Kipaji. Kuna mtu ni music director, kuna mtu anapenda tu muziki lakini hawana uwezo wa pekee kwenye muziki. Kwa hiyo ukiwaleta, kuna mmoja unamsikia kwa namna tunavyoliandaa kongamano ili nyimbo hizi tungepangilia hii hivi na hivi, unaona ni rahisi kwake, they are becoming creative sharper than everyone else. Kwa hiyo usilazimishe kuingia kwenye kila eneo, na ukumbuke hivi, sehemu kubwa ya maisha tutayatumia kujiandaa na kufanya kazi. Kuna watu kwa mfano kwenye semina za ndoa huwa tunasema vijana wanaingia na mawazo yaliyotawanyika, na labda niliseme hili haraka, napenda kulisema napowaona wanaume watakuja. You see, ndio maana kwenye kila department hakikisha kuna mwanaume na nani, kwa sababu women will always balance that equation kwa tahadhari yao. Oh, let me leave that. Okay. Back on what? Leadership na matumizi ya kipawa. Kipawa chako kwa nini ukitumie zaidi? Ndiyo mahali kuliko na ubunifu wako mkubwa zaidi. Number 2, hamasa ya asili kufanya kazi haiko kila mahali. Ndio maana kuna watu Jumatatu ni ngumu kwao. Sijataarifiwa muda mrefu kuja kwenye program hii, hata ikiwa ni ghafla, ili mradi na muda na panafikika, I'll come. Kwa sababu I am naturally moved towards speaking. It's something natural to me. Kwa hiyo kipaji kina hamasa ya asili, tunasema inner motivation. Au subiri kuambia unaweza, unajua oh, hichi kitu unajua wewe unaweza, na ni kama kinakusukuma wewe kufanya. Number 3, utoshelevu wa kazi. Mimi namfahamu jamaa mmoja anaitwa Mwanjoka. Huyu jamaa ni photographer, lakini akikupiga picha anakaa amekunja miguu chini, namna anavyojikunja mpaka akupige na pose anazoziweka, I can tell you huyu jamaa yuko kwenye eneo lake. He is very excited with work. Wakati mwingine anakuja amevaa suti nzuri smart, anapiga picha tu. He is excited. Na unajua hii hamasa ya kazi, utoshelevu wa kazi, unajisikia umefanya kitu na kuna mtu amefaidika kwa huduma au bidhaa yako. Work satisfaction. Kwa nini ukinoe kipaji chako? Kwa nini ukitumie? Kipaji chako ni cha hatari, kinakupa utoshelevu wa juu kabisa wa nini? Wa kazi. Kila unapomaliza kufanya ujisikii kama nguvu zimeisha, unajisikia kutoshelezwa na kuhudumia watu. Kiangalia department ya marketing ya Mo, maneno wanayozungumza, designs wanazokuja nazo, I can tell you ni kusanyiko la wanawake na wanaume ambao wana hamasa na wana utoshelevu na kazi yao. You can see it. The same is happening kwa matajiri wengine tunawafahamu. Number 4, kwa nini ujielekeze kwenye kipaji chako? Kipaji chako ndio kinakufanya uhitajike, na kwa sababu hiyo kinazaa utajiri zaidi. Unalipwa kwa sababu unahitajika. Huduma unayoitoa, bidhaa unayoitoa inalipwa kwa sababu inahitajika. Wewe ukienda kununua sabuni unauliza, hey, sabuni na... No, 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 you simply pay. Nahitaji sabuni, nahitaji kutumia. Labda mabinti wataenda mbali kidogo, harufu, mwonekano, shape na vitu kama hivyo. Lakini men will always say kuna sabuni ya kuoga ipo, give, naomba. Ameisha tukio. Kipaji kinakufanya uhitajike. Mimi nimesoma sheria, nimesoma uwakili, lakini nilijua vipaji vyangu vikuu ni viwili, ushauri na uzungumzaji. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ofisi ya mtu natoa huduma za kisheria, lakini nilikuwa nazuia kesi zisiende mahakamani. Unajua kwa nini? Kwa sababu nilikuwa napenda kushauri na kumaliza kesi mezani kuliko kwenda mahakamani. Kwa hiyo nikajua this is not my place. I walked away. Kwa sababu legal enterprises, ofisi yote ya huduma za kisheria inapata fedha kwa kesi zinazoenda wapi? Kama kila kitu kitaisha mezani, how do you make money? Maana kuna fedha ya usafiri, kuna fedha ya kesi yenyewe, and it comes with time. Lakini Elisha anataka vitu viishie mezani, kajua this is not my place. I walked away. Shoo! I started working as a counselor and a speaker. Kwa sababu that's where I am needed more.
Kwa hiyo usuluhishi wa kesi za ndoa, usuluhishi wa mahusiano, usuluhishi wa mambo ya wanafunzi, these are easy things. And I am on demand, and so I am more paid on those areas. Na malipo hayaanzi juu, yanaanza chini. And you focus on anything that comes when unaanza kufanya, unapoanza kutumia uwezo wako, na nitaeleza napokuwa namalizia. Number 5, wider impact, ushawishi mkubwa zaidi. Ushawishi mkubwa zaidi haupatikani kila mahali, ni kwenye eneo la kipaji chako. I can tell you. Mo ana kipawa cha ajabu cha biashara, kimetokana na kushiriki uzoefu wa baba yake aliyekuwa anafanya biashara ya kuuza na kununua, import and export trade. Out of that ni kama kuna kitu kiliibuka in him, alafu ana mentality ya ajabu sana. Mwaka 2020 tulipokuwa tumekuwa hit na COVID, ndio kilikuwa kipindi chake cha kununua mashine zilizo bora zaidi. Kwa hiyo wengine wanatunza fedha wawekezi, Mo yuko busy ananunua mashine smarter zaidi. Now he is on high scale of production kuliko wazalishaji wengi sana. Anauza chupa, mlisikia ripoti yake, anauza chupa bilioni 1 za Mo Extra kwa mwaka. Chupa moja ni shilingi ngapi? 600. Zidisha kwa siku 360 kwa bilioni 1. Alafu utaanza kutoa, yeye atatoa fedha zake za kuwalipa wafanyakazi, kulipia majengo, usafiri, umeme na vitu vingine. And still, na hiyo ni bidhaa moja kati ya bidhaa nyingi mfululizo alizonazo. Ushawishi mkubwa hautaupata everywhere. Anza ku identify una uwezo gani wa pekee na uanze kuiwekezea, kwa sababu that's where you become necessary. That's where you also make a wider impact. A wider impact. Finally, uwezo wa pekee au kipaji kinashinda mabadiliko ya kila aina ya uchumi yatakayokutokea. Kinashinda mabadiliko ya uchumi yatakayokutokea. Kipaji kiko juu ya mabadiliko yatakayokutokea. Why? Mmesikia wafanyakazi 100,000 wa Elon Musk ambao wako kwenye hatari ya kufukuzwa. Kwa nini hawa 100,000? I can tell you, hawa 100,000 hawana uwezo wa pekee. Kuna watu hauwezi kuwafukuza kazini, I can tell you, kwa sababu uwezo wao unahitajika sana pale. Oh, you people don't understand. Mke wangu for example ana uwezo wa pekee kwenye mathematics. Ana uwezo wa kuandika taarifa akaikumbuka 3 months later. Alikuwa kwenye ofisi akaondoka, 3 months later akapigiwa simu akaambiwa kuna report fulani, akasema yes, nakumbuka niliandika, niliweka kwenye eneo fulani, fungua file number fulani. 3 months later bosi wake akamwambia naomba urudi, come back. Nikamwambia my wife, kwa fedha ile we are not going back, tunaenda kwenye ofisi inayokuhitaji zaidi. Uwezo unaohitajika zaidi, kwa sababu kipaji kinashinda mabadiliko ya kiuchumi, it is above. Oh. Hata kuna mabadiliko makubwa kiasi gani ya kiuchumi, watu wataendelea kuhitaji ushauri wa namna ya kubalance familia zao. Kwa hiyo ushauri utaendelea kuhitajika. Watu wataendelea kuhitaji kucheka. Oh, okay, auelewe. 2020 kulipokuwa na issue ya COVID, ndio kwa mara ya kwanza nilianza kufanya public speaking. Video iliyoangaliwa zaidi kwenye my channel inaitwa Semansa Academy, imeangaliwa na watu 8,000 plus. Not everyone is chased away from the work. Umeingia tu kwenye kazi isiyokuhitaji zaidi, ndio maana watu wanasema tutawaondoa na wewe una mashaka. Na mimi jina langu limo, my God. Wa kwanza kama ana pressure na zile academic meetings. No, jamaa anaingia tu. Anakaa nyuma, anasema mambo vipi bwana? Mko vizuri? Anajua akianza kusoma report and number one is so and so, anakuja taratibu. He's not worried. Capacity makes you relaxed. Oh. Kipaji kinakufanya ubeat changes. Mabadiliko yanakuwa under your capacity. Kuna mambo utahitaji tu kufanya ili kucope na mazingira yaliyobadilika, lakini bado kipawa kiko above.
Kinakufanya uhitajike, and so it is impossible to die poor. It is just impossible. How much time am I remained with? Maana hawakunipa muda tena kuanzia waniambie. Note mambo yafuatayo. Uwezo wako kuna mahali unahitajika zaidi kuliko maeneo mengine. That's a short summary. Uwezo wako kuna maeneo unahitajika zaidi kuliko maeneo mengine. Don't forget that. Number 2, uwezo wako wa pekee sio uwezo wako wa jumla. Una uwezo wa kufanya hiki, una uwezo wa kufanya kile, una uwezo wa kufanya kile na kile na kile, lakini uwezo wa pekee ni unique. Thank you. Lazima ujue mfumo wa kazi na utajiri ambao unakuhitaji zaidi. Haya mambo mengine unaweza ukaniconsult zaidi ya kwenye conference hii na ukajifunza kuhusu mifumo 17 ya kazi ambayo ina kazi inayoana na uwezo wako. Lazima ujue ni mfumo upi una kazi inayonihitaji na ujielekeze kwenye huo mfumo. Naomba nimalize na misingi 8 ya kugundua na kutumia kipaji chako. Baada ya conference hii, amua kuwa mtu serious ambaye unataka uende kwenye levels za uzalishaji zaidi. Number 1, jifanyie tathmini. Kugundua kipaji chako, jifanyie tathmini. Jifanyie tathmini. That's number 1. Jifanyie nini? Tathmini. Ili ugundue nini? Jambo la kwanza, niko kwenye pointi ya kwanza bado. Kujifanyia tathmini ili ugundue mambo matano yafuatayo. Number 1, ili ugundue shauku yako, vitu unavyopenda kuvifanya. Na mara nyingi unavyopenda kuvifanya, mimi naamini una uwezo wa kuvifanya ukianza kujaribu. Vitu unavyopenda kuvifanya. Number 2, ili ugundue mambo ambayo una masuluhisho yake, kwamba kuna matatizo na wewe unaamini una majibu ya haya matatizo. Tatizo labda la vijana wa mtaani, watoto wa mtaani, tatizo la ajira, and unaamini una suluhisho. Kwa hiyo jifanyie tathmini. Number 1, kugundua shughuli za uzalishaji unazopenda kujihusisha nazo. Number 2, jifanyie tathmini kujua kama kuna matatizo ambayo una suluhisho ya hayo matatizo kwenye jamii au kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Number 3, kama una ujuzi na uzoefu wa namna fulani, kuna ujuzi gani ambao unao? Ni ujuzi gani ambao unao na una uwezo wa kutumia kuzalisha au uzoefu fulani? Number 4, kama kuna taaluma na usomi, na many of you mko kwenye category hiyo, lakini una uwezo wa kwenda zaidi ya category hiyo. Ni taaluma na usomi gani ambao unao na uwezo wa kutumia for production? Finally, wito. Na wito maana yake Mungu amekualika kutekeleza jukumu fulani la kiroho duniani. Lazima ufanye tathmini to know kama una taaluma, usomi na finally wito. Kwa hiyo kugundua kipaji kunaanza na kujifanyia nini? Tathmini. Ni eneo gani ambalo una msukumo wa kushiriki kuzalisha? Ni eneo la asili au sukumi. Watu wengine wanalalamika ni ngumu, lakini wewe unaangalia tu pap, pap, it's clear, it's easy for you. Ni eneo gani ambalo una ujuzi na uzoefu? Ni eneo gani ambalo una suluhisho? You must understand that. Kwa hiyo eneo la kwanza la kugundua kipaji chako ni kujifanyia what? What? Tathmini. Number 2 ni kujihusisha na shughuli zozote za uzalishaji zinazooana na uwezo wako. Kwa hiyo ilibidi nianze kufanya public speaking. Baada ya kugundua tuna uwezo wa kuzungumza, nikaanza kuengage kwenye public speaking. Baada ya kugundua tu, for example, rafiki yangu hapa ana uwezo wa kupamba, then unaanza kujihusisha na upambaji. Baada ya kugundua una uwezo fulani ya kuorganize matukio kwa ajili ya maendeleo ya vijana kielimu, unaanza kuengage. Kwa hiyo number 1, jifanyie tathmini binafsi. Number 2, anza kujihusisha na shughuli zinazoana na uwezo wako wa pekee. Usiishie tu kufikiria, usiishie tu kusema lakini mimi nafikiri napenda sana kitu hiki. Kitu ambacho umeainisha, you know you truly have passion for it, anza kuengage. Number 3, pokea mirejesho kutoka kwa watu ambao umewahudumia. Receive feedback. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Kama umemaliza kufanya UMC, waulize watu na waambie naomba muwe wa kweli.
Alo, ulikuwa unaongea sana, uliongea maneno yaliyokuwa zaidi ya tunavyotarajia, ulipita kipindi cha utambulisho. Watu wakupe feedback ili ujue are you in your area. Kuna watu wengine mnapuuza mirejesho, lakini kumbe ndio namna yenu ya kuingia kwenye eneo la ukuu. Mimi nimeingia kwenye shule ya sheria, nilikuwa naongea pale mbele kama waziri wa afya. Baada ya kumaliza kuongea, majamaa wakaniambia, bro, ukianzaga kuongea tu nataka nikusikilize, maana sauti yako ina kitu fulani hivi. Mtu wa kwanza, mtu wa pili na mtu wa tatu, nikajua okay, kuna kitu kwenye public speaking. Wao hawajui kama mimi nafanya speaking. Wao walikuwa wanazungumzia UMC. Feedback, mrejesho, watu wanasema nini once you serve them. Sio umemaliza, nawashukuru niko vizuri. No. Watu wamejisikiaje out of that? Inaitwa customer experience, sio customer care. Customer care is what you do. Customer experience is what they feel after what you do. Feedback. Feedback. Number 4, association. Tengeneza network ya watu wanaofanya vitu kama wewe. You are a singer. Nenda kwenye program za Dr. Ipiana. Nenda kwenye program za Gwamaka Mwakalinga. Go there. Ambia bwana, nimekuja leo nataka nisikilize tu, siko kwenye team lakini nataka niwepo. Associate na watu wanaofanya tayari. Nataka kufanya public speaking, come to me. Nataka tuende kwenye kongamano. Watu wengine nawafanyia training online, alafu nawaambia utakuwa na kongamano lini, I'll come there. Kwa association yake na mimi, I go, siku anafanya presentation, akimaliza namwambia your presentation ilikuwa ina mpangilio, ulikuwa unaenda na kurudi, hata mimi nilikuwa ninachanganyikiwa. Nikamaliza namwambia namna ulivyoandika na ulivyo present, muda ulikuwa tofauti. Something is happening. Kwa sababu ya hiyo simple association, kuna watu wana grow so high. Nilipoanza public speaking, nilienda kukutana na public speaker anayelipwa zaidi Tanzania, sitamtaja, lakini kuna kongamano alienda kuzungumza kwa sali moja akalipwa milioni 10. Nikaenda kwenye conference tu kumsikiliza. Nikakutana na mwingine analipwa milioni 7 kwa kwenda tu kufundisha teamwork, namna ya kufanya kazi pamoja, namna ya kukaa ofisini. My God, how many millions? 7. Mimi wakati huo nalipwa 20,000. My God. Fikiria nilihamasika kiasi gani kutoka kwenye ile conference. What? Association. Nenda kwa watu wanaofanya, ushuhudie wanavyofanya na wakupe testimony za matokeo. I can tell you, you are going up so quickly. Lakini wewe unagundua unachopenda, unajua ndio hichi, unajaribu kukifanya, unajificha mwenyewe, you will die small. Association. Number 5, mentorship. Mentorship maana yake sio tu unakutana na watu walio na matokeo, lakini unawaruhusu wakulee, wakupe mfano wa namna unavyoweza kukua kwenda juu. Mentorship. Na unawaambia wewe, uambie alo, naomba nisaidie kitu fulani. Nahitaji kuwa mzungumzaji, nisaidie kufanya public speaking. Nifundishe namna ya kuzungumza, nifundishe namna ya kuimba. Mentorship. Hii ni submission of some sort. Sio tu unasema nimekuja kwenye conference, you are my brother, you are my colleague. Colleague? Wewe una 20,000, wenzako wana milioni 7, unawaita colleague. They are not your colleague. They are not. Mtu amepata matokeo. Kuna wachungaji marafiki zangu wana matokeo kuliko nilionayo. Nikienda siwaiti comrade. No, these are not comrades. Anyone who has better results na unafikiri unaweza kujifunza from them, don't go say that, ah, ndio uko vizuri, unajifanya umechangamka kama una matokeo kama yake. Wewe acha kufanya hivyo, utakosa point kubwa. Kuwa mnyenyekevu. Mwambie mtu kuna kitu naomba unielekeze, I want to go high like you au zaidi. Yeye ndo atajua cha kufanya for you. Number 6, volunteer. Tumia uwezo wako wa pekee kufanya mambo bure kwa kujitolea. Nilikuwa naenda kwenye makusanyiko, naenda mbali, natumia gharama yangu ya nauli ni nyingi kuliko fedha walionipa kurudi nayo. Nikasema what? Akili ikaniambia Elisha, saizi jenga thamani, alafu akikupigia uambie siji mpaka mseme mnalipa shingapi. Roho Mtakatifu akaniambia, young man, are you born again? Nikamwambia yes. Okay, hautaweka gharama kwenye any invitation. Nikamwambia sawa Roho Mtakatifu. Baadaye kuweza kwenda kwenye makongamano, I just go and return myself. Alafu kifika huko napewa 7,000. Na ni mbali. Siku moja niliwahi kwenda Kigamboni, mbali, nikatumia hela nyingi. Jamaa akasema sasa tunakushukuru sana, huduma yako ilikuwa ni kubwa. Tutaonana wakati mwingine Pastor Elisha. Nikamwambia nawashukuru sana, Mungu awatetee. And I came back, I said thank you Jesus. Baada ya hiyo nikamwambia Roho Mtakatifu ulisema kitu.
Nikapata invitation, nikaanza kupata 150,000, nikaanza kupata 200,000, nikaanza kupata 700,000, and I now started gaining something. What am I saying? Begin by volunteering. Anza kutoa huduma bure. Wewe unataka ulipwe, kitabu chako hakina research yoyote. I am a big writer. Kuna jamaa huwa anajiandika nyuma, I am the writer of East Africa. What? Anaendelea kujisikia huyu nikimwalika tena, I'll pay more. I'll pay more. I'll pay more. Mpaka leo nikipigiwa simu, I don't ask ninakuja na mtatoa shilingi ngapi. I don't. Kwa nini? Value shows demand for pay. Value shows demand for pay. Kuna watu wanauliza, wanakuuliza tukulipe shilingi ngapi? Unakuja kuchekesha, waambie. Kuna wengine hawana hilo swali, usiwaulize. Wakuoneshe wewe ni wa thamani kiasi gani. Ukipewa 50,000 kuna kazi unatakiwa kufanya. Kuna kusanyika jingine sio kwa sababu wana uwezo mkubwa. Wengine hawana uwezo mkubwa. Wana uwezo wa 20,000 ya nauli tu. You go there. Siku za nyuma nilikuwa naenda kuzungumza na panda daradala. Siku moja nimepanda daradala nikasukumwa mbele, watu wamejaa mbele, alafu nikasukumwa pembeni, nikaganda hivi kutokea Kimara mpaka Ubungo. Nikaapa kuanzia siku hiyo, I will never, sitakuja kupanda daradala mpaka leo sipandi daradala, aidha naenda mjini, I don't. Mambo ya kuinuliwa juu na kupelekwa pembeni, no, hamna kitu kama hicho. Nikaanza kung'ang'ania thamani yangu ipande juu kwa kufanya kazi na kutengeneza mazingira ya uzalishaji. Finally, sio final, number 7, kujiendeleza. Kufanya kila kinachowezekana kujifunza na kujiendeleza zaidi kwenye eneo la uwezo wako. Very important. Kujiendeleza. Na finally, unafika hatua ambayo inaitwa geuza kipawa chako kiwe biashara. Kaka yangu Joel Nanauka alianza presentations kwa uwepesi sana. Watu walikuwa wanaingia free. Niliwahi kumwalika siku za nyuma akaja akafanya free, nikampa 50,000 mwaka 2018. Baadaye sasa hivi ameandaa conferences, watu wanalipa 300,000 kufundishwa namna ya kuongea. Na kusanyiko la watu zaidi ya 50. How much is that? Count it yourself. Ni kitu gani ninachokisema? Mwanzoni unapoanza kutumia uwezo wako inakuwa kama vile unahudumia watu bila malipo makubwa. Unapoanza kugundua kipawa chako kinahitajika, then you turn it into a business. Usiende haraka kufungua makampuni. Unajua tunataka kufungua na sisi tunasajili. Utapigwa VAT na tax za serikali, utakimbia asubuhi, biashara itakufa kabla hujaianza. Anza bila kujitengenezea mazingira ya urasmi mno. Fanya tu as an individual. Ni mimi na kusanyiko la timu yangu tumekuja kuzungumza. Ila unajilazimisha kufungua kampuni mapema, even your finances are not strong.